Wengi tumezaa watoto, wengi tumeajiriwa, lakini hizi vitu zinakuwa ni kazi bure. Watoto wanakuwa mapepo shuleni, kazi zinakuwa visirani. Nimewahi simamisha kitu, niambie Baba, hawa watoto na wasimamishia hii dhabihu, na mimi ukawatetea na hii dhabihu. Have you ever done something like that? Na uniambie leo, nimewahi jaribu nikaona bado haiwezekani. Bwana sifiwe. Kwa hivyo mimi mara nyingi husikitika sana, kwa sababu najua mahali Mungu amenitoa. Mimi huyu mke ndiye awe jinsi alivyo, hata kabla akuje. Namwonga, namwambia nilitoa, niligharamika zaidi, nilikesha kwa makanisa zaidi, nililia na dhabihu zangu kwa Mungu. Niliambia Mungu sitaki mtu ambaye atakuja anirudishe kule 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 nilikuwa. Bwana sifiwe. Unaweza ukasimamisha kitu ikatetea mpaka vizazi zako. Bwana sifiwe. I remember, acha nimpe historia na hadithi kidogo. Nataka nitie mtu nguvu, nimwambie kwamba inawezekana licha ya uchumi. Mimi sijuangi mambo na unga ati imefika 300, hata ifike 500, Mungu ni zaidi ya hiyo 500. Yule Mungu ninayemtumikia, tutakula tutakufa. Kama wewe unaamini hakuna kazi, endelea kuamini hivyo. Kama wewe unaamini maisha imepanda, endelea kuamini hivyo. Maisha ikipanda, tunapanda nayo. Maisha ikipanda, tunapanda nayo. Bwana asifiwe. Achana kuambia watoto hakuna pesa. Ai. Nimejua vitu mingi. Mke kama chakula hakuna, ako na wasiwasi sana. Wacha akose unga kwa hiyo kabati, hata hiyo uchungaji yako atajua kama wewe ni pastor. Atakwambia najua, lakini hakuna unga leo. Bwana asifiwe. Lakini hebu muulize, atakwambia kama unga imebaki moja, na niambia ujue tuko na unga ya leo na usiku, kesho hakuna unga. Kwa hivyo hata kama utaenda urudi saa 6, ujue hakuna unga. Bwana asifiwe. Lakini niliambia Mungu nisaidie tu, hii maisha ni yetu, lazima tung'ang'ane. Bwana asifiwe.